Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Na sisi kazi yetu ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kumwomba Allah atujibu shida zetu, atujibu matatizo yetu, atujibu dua zetu, na sisi tunamwomba Allah kwa lengo hilo. Kwa hiyo utakapokuwa umeenda hospitali ukakutana na mgonjwa au ukaja mgonjwa nyumbani kwako akikwambia niombee dua Mwenyezi Mungu aniponeshe maradhi yangu, mgonjwa wa aina yoyote ukimkuta popote, iwe ni hospitali iwe nyumbani kwako, akikwambia niombee dua Mwenyezi Mungu aniponeshe maradhi yangu. Sasa ikiwa dua huzijui, basi kuna dua ndogo hii, muombee dua mgonjwa, kwa uwezo wa Allah atapona mgonjwa huo. Dua yenyewe muombea, Allahumma shfihi, Allahumma shfihi, Allahumma shfihi. Dua hii ukimwombea mgonjwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponesha maradhi yake na atamjalia kuwa ni miongoni mwa watu wenye afya. Al-afiyatu ni'matun la yara ni'matuha illa al-marda. Afya ni neema kubwa sana, hakuna mtu anayejua thamani ya afya isipokuwa mgonjwa. Na wagonjwa ukitaka kuwaombea dua, kama huzijui dua za kuombea wagonjwa, basi muombee dua hii, Allahumma shfihi, Allahumma shfihi, Allahumma shfihi. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mgonjwa huyo atapata afueni au atapona kabisa maradhi yake. Hii ndio dua ndogo lakini kubwa aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.